Sifa za mume ni zipi? Moja ya sifa ya mume, moja ya sifa ya baba ni qalbun mamluun bilhub, ni mtu mwenye moyo uliojazwa upendo, ni mtu mwenye moyo uliojazwa kupenda. Baba ni mtu anayependa watoto wake. Baba ni mtu anayependa wanawe. Baba ni mtu anayempenda mkewe, anampenda. Hii ndiyo nafasi ya mume, hii ndiyo nafasi ya mzazi, hii ndiyo nafasi ya baba. Na ndiyo maana mume anayejua nafasi yake ni yule anayetafuta mbinu upendo ndani ya nyumba usiondoke kati yake yeye na mkewe. Anafanya kila harakati. Hali ya uchumi ni ngumu, kila siku watu wanakula ugali na bamia, lakini anapambana, anahakikisha siku ya Aljumaa kunapikwa pilau. Ha? Umeona baba eh? Umeona mume eh? Wai pilau? Kwa sababu wiki nzima watu wanakula ugali na bamia. Amekwenda kwa Mwarabu kukopa mchele, amekopa tena mchele wa kukopa, pata kilo 2 za mchele ha? Ha? Samaki mmoja mzuri kabisa kutoka ziwa Tanganyika eh? Kuna samaki yule anaitwa kuhe. Kuhe? Amempata kuhe. Kuhe amepikwa safi kabisa na mchele. Mchele ule harufu, yani unapikwa hapa mtaa wa pili unapata harufu. Nini malengo? Kwa nini mchele siku ya Aljumaa? Kuleta nini? Upendo ndani ya nyumba, kuleta upendo, mahaba. Kwa hiyo wewe mume, wewe ndio mwenye jukumu la kuhakikisha upendo unafanyaje, unabakia ndani ya. Na ndiyo maana mume, baba, mzazi, rajulun qalbuhu mamluun bilhubb, wewe ndio ubuni mbinu za kubakisha upendo ha? Wakati mwingine mke unampa ruhusa, anatoka anakwenda likizo, anakwenda kukaa na wazazi wake, anawaona, wanabadilishana mawazo na fikira na wazazi wake. Sio king'ang'anizi, kila kikanyaga na umekanyaga, una wivu kama vile Mzaramu. Kwa hiyo mume ni yule ambaye anabuni mbinu za kuhakikisha upendo unaendelea ndani ya nyumba.